Na msikilizaji wa Star Extension Media Pro, habarika,
Takwimu hizo zimetolewa hivi leo wakati dunia ikiadhimisha siku ya kimataifa ya kupiga vita unyanyasaji wa wanawake.
Elimika,
Kwa siku ya leo tutazungumzia ni namna gani mama au baba atajifunza kupiga mboka mbalimbali kama vile kibwabwa, maharagi na masupu mbalimbali kama vile masosi ya kwa chana chana.
Burudika, burudika.
Je suis l'aîné de ma famille, je peux pas me laisser tromper par mes amis. Depuis niko Lubumbashi, je ne cesse pas penser à ma famille. Papa lisha divorcé na bakia na mama. Père c'était c'est agent de l'État.
Ni hapa hapa kila siku utapata habari ya ulimwengu mzima kutoka kwenye bara ya Ulaya, Afrika na ulimwengu mzima. Utapata hivyo kwa watangazaji kama na hawa: Darius Kaputa,
Claudine Luzolo.
Lienda Lucien, Brett Kisimba, Eshid Katwebe na wengine kibao. Utatupata kwenye mitandao ya kijamii Facebook, YouTube. Upige shukrani fundi mitambo wa Star Extension Media Pro akiwa Angleterre, Atanas Mukeya na coordinator manager Christian Bergen akiwa Norvege. Ni hapa hapa kwenye Star Extension Media Pro, usikose batio.
You are my choice kama Rihanna, kama Beyonce, nakupenda sana. You are my choice kama Rihanna, kama Beyonce, nakupenda sana. You are my choice kama Rihanna, kama Beyonce.
Welcome to Star Extension Media Pro, and it's time for MOBA News. Dalios Kaputa, the platform is yours.
Thank you Azmat. Wapendwa watazamaji na wasikilizaji wa Star Extension Media Pro, mnakaribishwa kufuata taarifa ya habari katika lugha tukufu bora la Kiswahili ambalo litasomwa nami Dalios Kaputa, Chief Executive Atanas Mkeya akiwa upande wa fundi, chini ya uongozi wake Coordinator Manager Christian Bergen. Na kwanza ni vichwa vya habari. Kamisheni inayojihusisha na usalama na masultani wa asili pia viongozi wa tarafa ya Moba wameweza kutembelea eneo ya Maseba wiki iliyopita. Kiongozi wa kamisheni hiyo Bwana George Mbuyu amesema ya kama ziara hiyo ilikuwa na lengo la kuhimiza kabila hii mbili iliyokuwa katika mzozo. Gereza kuu la tarafa ya Moba inayopatikana sehemu za pale Nsongola imeweza kutembelewa na shirika la Msalaba Mwekundu ya hapa tarafani Moba kwa kufanya usafi kwenye gereza hiyo. Kiongozi wa shule la vipofu la msingi litwalo Enda Aveugle inayopatikana kwenye nchi ya Manda kwenye mji wa Mulonde anahuzunishwa na upungufu wa wanafunzi kwenye shule hiyo. Habari kamili. Maseba. Kamisheni inayojihusisha na usalama ambamo mlikuwemo na masultani mbalimbali wa asili pia na viongozi wa tarafa ya Moba wameweza kutembelea eneo ya Maseba huku ambako kulikuwa kukiripotiwa kuweko kwa mzozo kati ya kabila la Batwa na Batabwa na kusababisha wakaji wa eneo hiyo kwa makao yao. Wiki iliyopita mji wa Maseba unapatikana kwenye udongo wa Mwindi kaskazini mwa tarafa ya Moba mwenye kilomita 32. Ni kusema kamisheni hiyo iliweza kuongozwa na kamanda wa jeshi jimboni Tanganyika Bwana George Mbuyu. Kulingana na yeye, ziara hiyo ni kwa ajili ya kuleta usalama na kumalizisha mzozo kati ya kabila la Batabwa na Batwa. Mengi zaidi na mwenzangu Brett Kisimba.
Ndiyo Dalios Kaputa. Ni mnamo majira ya saa 10 jioni ndipo ujumbe huo uliweza kuwasili mjini Maseba. Katika ujumbe huo walikuwemo sultani wa nchi ya Kansabala, sultani wa udongo wa Mwindi, Sultani Mwele, pia kiongozi wa Bumvwano bwa Batabwa. Mjini Maseba, ujumbe huo uliweza kukutana na watu wa kabila la Batwa wakiwa na furaha. Ni mbele yao na mbele ya viongozi mbalimbali waliokuwa katika ujumbe huo, hotuba ya kuombana msamaha uliweza kuhutubiwa naye George Mbuyu. Tumsikilize katika hotuba hiyo.
Batwa.
Utaitika kuleta kimya na bandugu yetu Batwa?
Ndio. Très bien. Est-ce que les éléments vont venir encore enfin nous pour essayer d'attaquer nos frères Batwa?
Haitawezekana sababu maelema ya Batwa ndio walikubaliana, bado serikali hayakuya.
Chef.
Chef Mwindi.
Shefu, nini?
Est-ce que bondimi tokende kosimba nzete wana balongwa wana bosala cérémonie ya kimia na miso ya bandeko
Unaitika baende bakamate, tukamate ile muti batu batoke pale juu ya kuleta usalama.
biso nyonso.
Alipohojiwa na watangazaji juu ya kupokelea ujumbe huo, Makwende, kiongozi wa Batwa, alieleza namna hii.
Bo banakuwa mpango wa usalama wa sisi Bakongomani tuwe kimoja, sisi tunaacha kabisa.
Upande wake mshauri wa kwanza wa Bumvwano Babatabwa Kilanga Muteta Ayubu alisema namna ifuatayo.
Ilikuwa ni misia kwenda kupatanisha kati ya Batabwa na Batwa, kuwe mpatano moja tu wa kuwa matatizo iliyopitaka siku iliyokuwa inakuisha tangu leo le 13, tunabakia mkimoja, tuseme lugha moja na tukae fasi moja kama vile tulikaa tangu zamani, kusaidiana makazi. Batabwa na Batwa tulitumika sisi wote pamoja.
Baadaye sherehe ya kugusa mti ilifanyika. Wasimamizi mbalimbali waligusa mti huo kwa alama ya kumaanisha kurejea kwa usalama. Mtajua ya kwamba maelewano haya yaliweza kufanyika katika udongo wa Mwindi mwezi mmoja na siku 3 ya mzozo, yaani tangu tarehe 10 Januari hadi tarehe 13 Februari 2017.
Asante mwenzangu Brett Kisimba Nsongola. Shirika la Msalaba Mwekundu ya hapa tarafani Moba imeweza kufanya usafi kwenye gereza kuu la Moba juma iliyopita. Akihojiwa na wapasha habari anayehusika na misiba katika kitengo hicho, Bwana Saleh Mohamed amesema ya kuwa matembezi hayo ni kwa ajili ya kusafisha misalani na vyumba vya kulalia kwa kukinga magonjwa inayosababishwa na uchafu. Saleh Mohamed anajieleza.
Kiini chetu kinakuya kwa kusaidia hapa ndugu yetu kwa kufanya usafi ili hatari ya magonjwa isiweze kuwatokea. Usafi ambao tunakia kufanya, tunafanya usafi ni huko kumawese, ambapo tunakuya na dawa ya chlor, tunamimia kumawese yote na kutoa ile harufu yote mbaya, na mahali ambapo ndugu zetu wanakuwa wamelazwa tunamimia pia dawa ili wapate kupumzika kwenye harufu nzuri na hewa ikiwa inapita humo ndani. Ujumbe ambao tunakuwa nao kwa ndugu zetu ambao ni wafungwa, tunawasihi wapate kuheshimia kanuni za usafi. Wakati wanapoenda chooni, kuna tundu hapo kuchoo, wafanye choo ndani ya tundu ili ipate kuenda mara moja pa nafasi yake kuliko kufanyizia pembeni. Ikawa ni choo ndogo, waifanye kwenye tundu ili tuepukane na hiyo maarufu mbaya, na watakuwa wanaishi vizuri. Yani wajikaze kuendelea kutii kanuni zote za.
Kwa upande wake mwangalizi wa wafungwa ameweza kupongeza kitendo ambacho shirika la Msalaba Mwekundu imeweza kufanya. Mkumba Mois.
Zidi kushukuru Mungu asifiwe. Sikujitajia kama mtafika pia kufanya hii kazi, na miomba mwenye Mola Mungu mwenyewe muzidi, msisaulike, muzidi kisha juma au kisha mwezi muje mtufanyishie kazi kama hii, sababu humu mko ma mikrobe, mko malali mingi, pengine hivi kazi mnafanya, pengine malali inaweza ikapunguka.
Kama nilivyowaambia katika vichwa vya habari, kiongozi wa shule la vipofu la msingi litwalo Endavegre inayopatikana kwenye nchi ya Manda Mulonde anahuzunishwa na upungufu wa wanafunzi kwenye shule hilo. Ndivyo alivyojulisha Kikoma Lubelei Paul wakati wa mazungumzo na wapasha habari wa Star Extension Media Pro ofisini kwake. Kiongozi huyu aliripoti kuwa upungufu huo unasababishwa na wazazi ambao hawatambui umuhimu wa kupeleka watoto vipofu kwenye shule hilo. Kwa hiyo anatoa wito kwa wazazi kuweza kupeleka watoto wao kwenye shule hiyo, pia akiomba kwa serikali kuweza kuhimiza wazazi waweze kupeleka watoto wao vipofu kwenye shule hiyo. Pia ameweza kujulisha umuhimu wa shule hilo. Kikoma Lubelei Paul.
Tangu kuanza kwa masomo yetu ya wavipofu, nadhani tulianza vizuri sana mu mwaka wa 2010. Tulikuwa na effectif ni kuendelea kufikia hata 22, lakini kuanzia pale na kufikia hapa hata wanafunzi effectif nashuka kabisa. Sababu ni kufatana na communauté, yani watu wenye kwa mu territoire yetu ya Moba hawana sensibiliser mafaa ya masomo kwa ndugu wetu vipofu. Tunafundisha wanafunzi wa vipofu ni kufuatana nao wapate kujua kufunda na kufanana sasa na watu wengine, na wakuwe na ile ujuzi sawasawa na watu wengine wenye kuona.
Yeyote ndugu fulani mwenye kuwa na mtoto kipofu ajue vizuri kama masomo yao ikwako kwa kuwasaidia nao wakuwe na elimu sawasawa na watu wengine. Kwa serikali izidi zaidi kuhimiza na kusaidia wavipofu munamna yote masomo yao ipate kuendelea vizuri.
Tujulishe kusema ya kama shule hii ni mmojawapo wa mashule la Kiprotestante iliyowekwa rasmi mwaka wa 2010 likiwa na wanafunzi 22, lakini kwa sasa lina wanafunzi 11, na shule hilo limeshatoa mwanafunzi mmoja wa kike ambaye amefaulu kumtihani wa kiserikali mwaka uliopita, na kwa sasa hivi anapatikana mjini Lubumbashi kwa kuendeleza mafunzo yake. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari, na kama mmenifuata njiani niwakumbushe vichwa vya habari. Kamisheni inayojihusisha na usalama na masultani wa asili pia viongozi wa tarafa ya Moba wameweza kutembelea eneo ya Maseba wiki iliyopita. Kiongozi wa kamisheni hiyo Bwana George Mbuyu amesema ya kama ziara hiyo ilikuwa na lengo la kuhimiza kabila hii mbili iliyokuwa katika mzozo. Gereza kuu la tarafa ya Moba inayopatikana pale Nsongola imeweza kutembelewa na shirika la Msalaba Mwekundu ya hapa Moba kwa kufanya usafi kwenye gereza hiyo. Kiongozi wa shule la vipofu la msingi litwalo Enda Aveugle inayopatikana kwenye nchi ya Manda pale Mulonde anahuzunishwa na upungufu wa wanafunzi kwenye shule hilo. Na huu ndio mwisho wa taarifa ya habari katika lugha tukufu bora la Kiswahili. Na kwanza namshukuru Chief Executive Atanazi Mukeya ambaye anakamata mitambo kwa kasi kubwa, na pia nikimshukuru kina coordinator manager Christian Bjorgen. Na ripoti nikiwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jimboni Tanganyika, tarafani Moba, mimi ni Dalius Kaputa, kwa kuonana kwa majaliwa ya Mwenyezi Mola.
Wandugu wapenzi, nilipenda kuwajulisha kama Star Extension Media Pro inapatikana hapa Glasgow na tunafanya kazi kwenye tukizungukia sehemu zote mbili, yani music na video production. Pia tunafanya promotion kwa kazi ya sanaa. Star Extension inapatikana mahali mingi sana, yani tunaweza tukasema hapa Europe inapatikana Glasgow, yani United Kingdom, na pia inapatikana Norway, lakini tuna pia radio stations zetu ambazo zinasambaza habari zinapatikana hapo DRC, nchi ya kidemokrasia ya Congo, na ina stations tatu, moja inapatikana Kalemie, Moba na ingine Pweto. Na Mungu akizidi kutusaidia na kutubariki, tuzidi kuendelea mbele kama gesi tulianza mwanzo na hapa tunafikia, yani tutazidi kuendelea mbele zaidi, na tutakuwa na radio stations nyingi zaidi na project tunazo nyingi sana ya kutumika na watu ambao wanajisikia kutumika pamoja na Star Extension. Kwa hiyo tunaweza tukasema kama tunawakaribisha wote ambao wanaweza kujisikia kutumika na Star Extension. Star Extension inatumika na kila mtu, haiangalii, haibagui. Yani tunafanya kila kitu ambacho kinazungukiwa na sanaa, yani music, video production. Na kwenye music na video production, tukiongelea music na video production, yani tunafanya kila kitu in general. Yani tunafanya vitu kwenye movie kama vile action, mambo ya modo, pictures, yani kila kitu ambacho kinazungukia sanaa. Promotion yetu pia inafanya ni vile vile, unaweza kuwa msanii wa filamu, unaweza kuwa model, unaweza kuwa yani kila kitu ambacho kina cover mambo ya sanaa. Kwa hiyo karibu sana kwenye Star Extension, inakukaribisha ndugu mtazamaji, na usihofu kutupigia simu. Star Extension inapatikana duniani kote kwa sasa, kwa sababu hapa Europe, lakini inapatikana Glasgow na inapatikana Norway. Kwa hiyo karibu sana.